Na nimeweza kusogezea hatua tano za kuingiza muhogo kwenye kitumbua kilichowahi kuchovywa na muhogo mkubwa. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama mwanamke unafahamu kwamba alisha kutoka na wanaume zaidi ya wawili au zaidi ya mmoja, ni kwamba lazima anaweza akawa amekutana na mwanaume mwenye muhogo mkubwa. Kwa hiyo kama unafahamu hilo, basi fahamu kabisa kwamba kuna hatua ambazo unatakiwa kuweza kuzifuata. Huenda kwa upande wako unaweza ukaona kibamia kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hakikisha unafuata hizi hatua ili mwanamke ambaye alishawahi kuchovywa na kitumbua na muhogo mkubwa, ili uweze kumfanya aweze kufurahia tendo la ndoa na pia aweze kufika kileleni. Kwa hiyo kuna hatua ambazo unatakiwa kuzitumia ili uweze kumfurahisha mwanamke ambaye alishawahi kuchovywa na kitumbua kikubwa na muhogo mkubwa. Jambo la kwanza au hatua ya kwanza, usiwe na papala. Hakikisha unamwandaa mwanamke kwa ufundi. Yaani hakikisha mwanamke kama una kibamia, unahisi kwamba una kibamia, basi hakikisha unamwandaa kwa ufundi ndani ya dakika 10 ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia namba mbili, staili ya kwanza iwe kifo cha mende ukiwa umemtanua miguu vizuri. Hii itasaidia sana wakati unaingiza muhogo. Yaani staili ya kwanza kabisa iwe staili ya kifo cha mende. Hii itamsaidia sana mwanamke au mwanaume wewe ambaye unakibamia, ili uweze kuingiza muhogo wako vizuri katika kitumbua cha mwanamke na mwanamke aweze kusisimka. Na pia namba tatu, ingiza muhogo ukiwa unazungusha kiuno kwenye pembe zote za kitumbua. Yaani unapokuwa unaingiza muhogo unakuwa unakatika ili uweze kusugua pembe zote za kitumbua ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia namba nne, hakikisha unapokuwa unaingiza muhogo miguu ya mwanamke huo umeitanua vizuri ili aweze kusikia utamu mpaka kwenye ubongo. Hii ni mbinu mojawapo ambayo itamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na pia aweze kupata utamu zaidi. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya ili uweze, au ni hatua mojawapo ambayo unatakiwa kuifanya ili mwanamke aweze kusisimka zaidi. Na pia hatua ya tano, ukiwa unataka mwanamke afikie kileleni haraka, mweke staili ya mbuzi kagoma ili usiingize muhogo wote. Hakikisha unauzungusha kwenye pembe zote za kitumbua, atakojoa haraka hata kama utakuwa na kibamia. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa kuitumia ili uweze kumfanya mwanamke aweze kufika kileleni. Kwa kawaida kama mwanamke unatambua alishawahi kufanya mapenzi na wanaume zaidi ya wawili, ni rahisi kuona alishawahi kukutana lidude likubwa, hivyo tumia hizi hatua usije ukapata fedhea. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau kupata kufanya staili za mapenzi au video za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano.